Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe.
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa, nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia, aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Mateso ya magonjwa, mateso ya kukataliwa, kwa nguvu ya jina la Yesu na kufungua kutoka sasa. No karo ya mateso, magonjwa ya siri, magonjwa ya mauti, no kaachilia watu hawa, kelea mwili wake kwa jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kusimama kwa siku mbili katika kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania, Mapinga, Bagamoyo. Ndiyo, ni siku mbili za kufunguliwa na kuwekwa huru. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kufungua watu waliofungwa na vifungo vya adui, waliofungwa na laana, uchawi, mizimu, majini, magonjwa, roho za kukataliwa na vifungo vya kila namna, wote watafunguliwa. Yesu Kristo atakuwepo kufungua watu akimtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe. Semina hii itafanyika tarehe 11 na tarehe 12 mwezi wa pili 2023. Tarehe 11 semina itaanza saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni, na tarehe 12 semina itaanza saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Walete wote wanaosumbuliwa na vifungo vya kila namna, watafunguliwa na kuwekwa huru kabisa. Mawasiliano ni 0784 297 740 na 0745 489 440. Wote mnakaribishwa.
Mimi jina langu naitwa Bitete Jane. Natoka Kongo, mji wa Kalemi. Nashukuru Mungu kwa maana matendo anayonitendea ni ajabu. Nilikuwa nakuya hapa, watu wote waliniona. Nilikuwa nashikwa mikono.
Sawa. Kwa nini ulipooza miguu?
Nilipooza mimi yote. Nikapooza.
Oh.
Lakini kwa matendo ya Mungu ananitendea mema.
Leo natembea. Oh.
Hivi niko nashuhudia hapa. Nakuwa napima kutembea mipeke. Nakuwa naenda. Kwa naenda.
Oh.
Nashukuru Mungu. Huyu anashikwa hapa, napelekwa hapa na wakunishika yuko pale.
Na wakushika alikuwa yuko pale.
Anakuya yuko pale.
Nani alikuwa anamshika huyu mama anayemsaidia?
Ndio alikuwa anakia ananishika huyo.
Oh.
Ananikamata kunipandisha kwenye bato. Ananipandisha kwenye meli, ananishusha.
Oh.
Ananipandisha, natafuta kwenda chooni, ananikamata huyu huyu mtoto wangu.
Jina yangu naitwa Kalonda Kibawa.
Ndio. Huyu ni mama yako?
Ndio.
Mama anasema alikuwa hawezi kutembea, mmetoka Kongo.
Ndio.
Hebu eleza, unathibitishaje
Nashibitisha kweli, ni kweli.
kwamba alikuwa hawezi kutembea?
Ndio, nilikuwa namkamata.
Kwa hiyo ndio mmeleta kwa maombi.
Ndio.
Sasa mama anatembea. Nani amemponya?
Anatembea yeye peke. Mungu.
Mungu. Mpe Yesu makofi kabisa.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo madhabahu hii imenitendea.
Ndio.
Kwanza namshukuru Mungu kwa madhabahu hii kumwokoa mume wangu.
Mume wako akaokoka.
Ndio.
Oh.
Na leo niko naye hapa.
Na leo yuko hapa.
Ndio.
Ndio mwenyewe.
Ndio.
Bwana unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Deus George.
Deus George.
Ndio.
Huyu ni mke wako?
Ndio.
Amina. Barikiwe sana. Hongera kwa kuokoka. Hongera kwa kuokoka ndugu yangu. Karibu sana. Karibu sana.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kumuokoa na kufanya sababu ya mimi pia kuifahamu madhabahu hii, kwa sababu hapo mwanzo sikuifahamu.
Oh.
Hapo mwanzo tulikuwa tukisali kanisa moja na mume wangu, lakini katika kusali kule ile kanisa mimi kweli sikulielewa.
Sawa.
Nikaamua kuacha kusali kule, na pia baba yangu ni mchungaji aliniambia kwamba Mwanangu, ondoka mahali hapo kwa sababu hautaambulia chochote.
Baba naye ni mchungaji.
Ndio.
Oh.
Basi nikamshauri mume wangu, nikamwambia baba anasema tuhame kwenye ile madhabahu ama kwenye ile madhabahu kwa sababu hamna tutakachoambulia, lakini mume wangu alikuwa ni mkorofi na aliniambia wewe na baba yako msinifuate fuate. Mimi nikawa nimemwacha. Katika madhabahu ile walikuwa wakimkataa Roho Mtakatifu waziwazi, walikuwa wakisema hamna kunena kwa lugha, makanisa yenye msalaba ni makanisa ya kuzimu, na makanisa yanayochangisha mchango ni makanisa ya kuzimu. Nikiangalia tangu nakuwa nimelelewa na wazazi wangu ni wachungaji, makanisa yao yana misalaba, wanachangisha michango. Sasa nikaona tu nimeharibikiwa moja kwa moja. Lakini pia yule mtumishi alisema mtu atakayeacha kusali hapa ataharibikiwa moja kwa moja.
Oh.
Mimi pia ni mmojawapo niliyeharibikiwa kabisa kabisa. Kwanza baada ya mimi kuacha kusali kule, mume wangu akawa anasali kule, tulianza kuwa kama paka na mbwa na mume wangu. Tulifarakana sana, tena sana. Pia mume wangu alikuwa anasali kule, zile roho ile madhabahu ni kama zilikuwa zinapambana na mimi. Mume wangu alikataa watoto, nimezaa naye watoto 4, lakini alikataa watoto, na kila siku tu nikigombana na yeye alikuwa akiniambia kwanza sina mtoto hata mmoja na wewe. Basi nikamwacha, mimi sikuhangaika kuhangaika naye maana namjua, lakini roho za kulia madhabahu ndio zilikuwa zikimshambulia. Nikashangaa baada ya siku kwenda akawa ananiambia hivi vile mtoto anaendeleaje. Lakini namshukuru Mungu kwa vile alikuwa ashafika katika madhabahu hii.
Alikuwa tayari ameshafika hapa
Tulikuwa tukifarakana sana, tulifarakana sana, ikafikia mahali mimi nikaona ni bora niondoke nimwache, kwa sababu watoto walikuwa walali. Kila ikifika saa 5 kamili, hata kama alikuwa akilala anaamka, vita vinaanza.
saa 5 usiku.
Saa 5 usiku walali mpaka saa 11 kamili ikifika mtoto analala.
Oh.
Wengine wanapaliwa na mate, wengine wanaweseka, wengine anakojoa kitandani mwanzo mwisho. Mimi nikao usiku silali, huku nimeajiriwa saa 11 hiyo ndio niamke, usiku sijalala, naenda kazini. Vita vikainuka kule kazini, mafarakano, yani ikawa hapa ile kila mali ikawa ni vita. Ikawa nikijaribu kumwambia mama yake, kwa sababu baba yake alikuwa amefungwa, alikuwa magereza. Mama yake akimuita anakataa kwenda, anakuwa ni mjeuri. Ndipo siku moja, kwa sababu tulifika mahali tukawa tuongei kabisa, nikamtumia tu message nikamwambia naomba jioni tuwe na kikao cha nusu saa. Akaniambia sawa. Nilipofika jioni kweli akaja akaniambia unasemaje? Nikamwambia mimi naomba niondoke, niendelee tafute maisha sehemu nyingine, naacha kila kitu. Akaniambia ni kwa nini unaondoka? Akawa kama ameshtuka. Nikamwambia sasa mimi naishije na mtu ambaye kwanza wazazi wako hawakuambii kitu, wazazi wangu hawakuambii kitu, na pia umekataa watoto. Watoto wote unawakataa, kila mtoto unasema si wa kwako. Sasa mimi nitaishije na wewe? Basi nilipomwambia akaniambia hebu nipe siku 3. Nikampa, yeye akafikiri nimesahau. Kama namfuatilia, baada ya siku 3 nikamfuatilia. Ananiambia naomba univumilie. Mimi sipendi kukutesa, ila kuna roho zinanifanya mimi nakutesa. Mimi nakupenda na naomba unisamee. Pote ambapo nilishakukosea naomba unisamee. Na pia uniambie sasa hivi unatakaje?
Oh.
Nikamwambia hata nikikwambia ninachotaka hutakubali. Akaniambia niambie. Nikamwambia naomba uhame kwenye lile kanisa tu, tutaishi kwa amani. Basi akama kwenye ile kanisa, yeye akawa ametangulia kuja huku Vuka Yordani. Alivyokuja siku ya kwanza, Jumapili ya kwanza tukusali hapa, watoto walilala mpaka nikamuuliza, jana ulisali wapi? Akaniambia nisali Vuka Yordani kwa mchungaji Elibariki Sumbe. Akiwa anasali katika madhabahu ile, uchumi wetu ulishuka sana. Uchumi ulikuwa unapanda, ukifika kama milioni 4 hivi unaanguka wote chini. Pia yeye alikosokosa sana roho za mauti, lakini tunamshukuru Mungu tumekuja mahali hapa, Mungu amerejesha uchumi wetu, ametuondolea umaskini, tunaishi maisha ya amani. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Hebu mpe Yesu makofi ya kutosha.
Pia namshukuru Mungu kwa kuniponya ugonjwa wa fungus uliodumu nao kwa miaka 7.
Mnaelewana?
Nilihangaika hospitali mbalimbali lakini sikupona, lakini nilipofika hapa kuna siku Bishop alikuwa anasema kuna mtu anaponya ugonjwa wa fungus za asili. Namshukuru Mungu nilikuwa ni mimi, Mungu aliniponya.
Oh.
Pia namshukuru Mungu kwa kuniondolea roho. Nilikuwa nikilala usiku naota nakula, naota nakula bangi, na nilikuwa naota nalala wanaume usiku kucha, hata wanaume 4, hata wanaume 5, na huku naota nakula nika kama nachanganyikiwa kabisa. Lakini namshukuru Mungu. Askofu alisema wenye mateso sugu aje hapa mbele. Nilikuja na niliombewa siku hiyo, nilianguka, ikawa ndio mwisho wa hizo ndoto mbaya, sikuwahi kuziota tena. Pia namshukuru Mungu wa madhabahu hii, binti yangu alikuwa anakojoa kitandani mfululizo. Ukichelewa, yani ikifika tu saa 7 ndo alikuwa akianza kukojoa kitandani. Akawa anakojoa tu, ukimwamsha utakojoa tu, hata ukimwamsha atakojoa, hata mchana anajikojolea, na ni mtoto wa miaka 11. Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwamba nilitoa sadaka mahali hapa, nikamwambia Mungu, nimeomba vya kutosha, nimezunguka watumishi tofauti tofauti, lakini nimekuja hapa, sitaondoka hapa, naomba umfungue binti yangu. Namshukuru Mungu alimponya na ile roho ya kukojoa kitandani.
Oh. Mke wako ameongea juu ya yale ya nyuma, unaweza ukathibitishaje? Hata angalau kwa kifupi tu.
Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu yote aliongea ni kweli. Mungu amenifanya makubwa sana. Napenda tu kumwambia wanavuka Yordani, kama umefika hapa, ng'ang'ana hapa hapa.
Kama umefika hapa, ng'ang'ana hapa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Bernard Nguma. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama katika madhabahu yake. Nimesimama hapa kwa niaba ya shemeji yangu ambaye ameolewa kule Kakamega, Kenya.
Ndio. Sawa.
Wiki iliyopita nilijisikia sana ndani yangu kuwasalimia. Nikamwhatsapp msichana wake, nikamuuliza vipi, mnaendeleaje huko?
Ndio.
Akaniambia sisi ni wazima lakini mama ni mgonjwa. Nikamwambia haya sawa, tutawaombea. Baada ya siku mbili yule msichana akanitumia picha ya mama yake. Kumbe yule mama alikuwa amekaa chini, mguu umevimba sana, alafu ukawa umebomoka, umetoka nyama. Mimi nilipoona ile picha nikamuuliza, vipi mama amechomeka? Akaniambia hapana. Akamwambia nini? Akaniambia alijikuna, alafu sasa baada ya kujikuna ule mguu kaanza kuoza.
Oh.
Niko na picha yake hapa, mguu ulikuwa umeharibika kabisa. Alikuwa ameshakaa chini. Huyu shemeji yangu ni mpambanaji sana, ni mama anapambana sana. Sasa akawa amewekwa chini. Sasa nikamwambia basi ni WhatsApp hiyo picha, alafu tuipeleke kwenye maombi. Akani WhatsApp ile picha, nikampatia mdogo wake ambaye ni mke wangu. Jumapili iliyopita sasa tukaja na ile picha.
Ndio mkaja nayo. Sawa.
Mke wangu alipokuja na ile picha hapa, mtumishi wa Mungu akaiguza. Baada ya siku mbili nikamWhatsApp, nikamuuliza vipi mama anaendeleaje? Akaniambia mama anaendelea salama.
Oh.
Basi nikamwambia sawa, tunaendelea kumwombea, tuamini pamoja. Nikawaambia Jumapili mfuatilie ibada hapa, mjiunganishe.
Ibada hapa. Sawa.
Basi wanao wakawa wanaangalia, wakawa wamejiunganisha. Sasa baada ya hiyo siku mbili sasa nilipomuuliza mama anaendelea vipi, akaniambia mama ako vizuri. Kukaa kidogo, kesho yake akanitumia picha, mguu wa mama umepona na umefunika wenyewe.
Umefurika wenyewe.
Umefunika wenyewe.
Ule uvimbe umeondoka.
Ule uvimbe umeondoka.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Ule mguu ndio huu ambao ulikuwa umefunga.
Wow. Wow.
Ule mguu umefunga kabisa.
Oh.
Nikamuuliza vipi mama ametumia dawa? Akaniambia hajatumia dawa yoyote. Nikamwambia hiyo ndio miracle yenyewe sasa.
Hiyo ndio miracle yenyewe.
Nikamwambia hiyo ndio miracle yenyewe.
Hebu mpe Yesu makofi. Wow.
Basi namshukuru Mungu sana kwa kumponya shemeji yangu. Ni mama ana bidii sana.
Oh.
Adui alikuwa amemkusudia mabaya, lakini Mungu amempigania.
Amen. Mungu ambariki sana huyo mama kule Kakamega, Kenya, na wengine wenye mateso ya namna hii, Mungu awaponye kabisa na vidonda sugu ama na mateso au na kansa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Arola Fanuel kutoka Bukoba. Nasimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwanza kwa matendo makubwa mengi ambayo amenitendea hata kabla sijafika hapa kupitia YouTube. Nilikuwa nasumbuliwa ugonjwa wa tumbo. Yaani nilikuwa tumbo kama kuna mdudu anatembea tumboni.
Tumboni.
Nikawa najiuliza, mbona nafunga, mbona naomba, mdudu amekuwa mdudu. Ninaingia kwenye maombi ya siku tatu, ninaomba ule mdudu simsikii kabisa. Nikifika ile sehemu ya kufungua, yule mdudu anaanza kutembea, namwambia Mungu wangu. Kwa hiyo na siku tatu zote haujanigusa. Nikamwambia lakini Mungu sitachoka ukufanyaje kukutafuta. Siku ya kwanza ya semina ukaita wagonjwa mahali hapa, na siku hiyo nilikuwa nimefunga. Sasa wakati unafundisha nikakumbuka siku moja nakufuatilia kwenye mtandao, uliwahi kufundisha ukasema neno la Mungu, na maana mtumishi anapotamka sio mtumishi tu bali ni Mungu sasa ameliachilia lile neno. Nikasema sasa hapa hapa kwenye neno, sisubiri sehemu nyingine, maana si wewe Mungu ndo unasema. Basi nikawa nipo makini sana kusikiliza neno. Lakini wakati unaendelea kufundisha sasa tumbo likawa linabana.
Lina bana.
Nasikia linauma kwa nguvu. Nikawa nahisi labda sikula ndo sababu. Nikasema hapana, Hapana, Mungu anataka kuniponya. Nikasema hapa hapa siachi kusikiliza neno, sitoki nje, kuja kumaliza neno nitapona. Basi ulipoita wagonjwa, ndo sasa niliposimama mahali hapa kikaendelea kukaza.
Twende.
Nikasema Mungu usinipite leo, iwe zamu yangu. Basi uliponigusa nikadondoka. Ghafla nilipokuja kunyanyuka, mdudu simsikii tena. Nikasema Mungu ameniponya au? Nikawa nasema lakini sijala, nikila huyu yule mdudu si ndo anatokezea. Nikasema ni kwa sababu sijala. Nikawa najisikia mbona niko vizuri, utafikiri kama mtu ambaye amefanyaje? Amekula. Maana nilikuwa nasumbuliwa vitu viwili. Nilikuwa nasumbuliwaga ndoto. Kila nikilala naotaga ndoto chafu. Kila nikilala naota ndoto mara nipo nyumbani. Kawa najiuliza mbona hizi ndoto huwa hazikati kila siku ya Mungu. Sipo nyumbani lakini naotaga nipo kwetu. Basi nilipofika nyumbani nikala, mdudu hamna. Nikasema Yesu amenitendea.
Mdudu hamna.
Basi nilipofika kama jioni, kama nasikia dalili, nikasema wewe zubutu, Mungu alishaniponya. Nilipokula sikukusikia. Kwa hiyo na sasa hivi hutakiwi kuja. Namshukuru Mungu amenitendea, mdudu simsikii tena. Nikawa namwambia Mungu uliyeniponya mdudu, naomba uniponye na ndoto nisirudie tena kuziota. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa matendo hayo aliyonitendea.
Mdudu ameondoka na ndoto hazitakuwepo tena. Si ndio? Barikiwe sana. Mungu akubariki.
Kwa majina anaitwa Angel Louis.
Ndio.
Nimetokea Eliboru. Namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Madhabahu hii imenitetea na mauti mara mbili. Kuna mahali ambapo mimi nimetoka, lakini ile madhabahu Mungu alinisemesha, akawa ananionyesha vitu vya mahali pale. Mimi baada ya kuona vile nikasema sikio niende nikamwage mtumishi kwamba mimi sitakuwepo hapa tena, maana Mungu alinisemesha nije Vuka Yordani na nilikuwa sipajui. Nikasikia sauti inaniambia ukitaka ushindi nenda Vuka Yordani. Sasa nilivyosikia hivyo nikaa natafuta Vuka Yordani iko wapi. Kabla sijaja hapa nilienda kumwaga yule mtumishi. Nilivyoenda kumwaga yule mtumishi ofisini, akaniambia sitaki uondoke hapa, na ukiondoka nitakuwa mbogo kwako. Yaani usiache nikutafute kwa ubaya. Kwa hiyo wewe kubali kukaa chini yangu. Mimi nimekuita hapa na ninataka ukae hapa kama mtumishi, sitaki utoke. Nikamwambia neno la Mungu linasema amani ya moyo ya mwe ndani. Sasa mimi nitakaje mahali ambapo sisikia amani ya kukaa hapa? Mimi nasikia amani ya kwenda mahali pengine ambapo nimepewa maelekezo. Akaniambia hivi, ndio nimekuambia na Ijumaa uje kwenye ibada. Ukiondoka mimi nitakuwa mbogo kwako. Nikaa nimemwambia basi nitakuja kwenye ibada. Nilipomwambia nitakuja kwenye ibada, akaniambia tumshukuru Mungu. Akaniambia lete mkono wako ofisini. Nikatoa mkono wangu nikaa nimempa nikijua ni mtumishi wa Mungu. Akachomoa perfume akanipulizia kwenye mikono yangu yote miwili, akanibandika usoni kwangu. Akaanza kutamka alivyotamka alivyojua yeye, ile perfume akanipaka tena kwenye kinywa. Ile siku nimetoka pale, nimefika nyumbani, yani nimekuwa kama liborongoto. Siwezi sema kwa jina la Yesu, nimelegea kila mahali. Nikaanza kuomba msaada, nampigia simu rafiki yangu ambaye tulikuwa tunaenda naye. Nikawa namwambia rafiki yangu, naomba unisaidie, nimezidiwa vita. Yaani mimi sasa ndo wameniweza. Siwezi sema hata kwa jina la Yesu. Mungu yuko wapi? Nikaishia kulia tu. Nikaenda kuoga ile perfume. Kuoga bado ile harufu ipo, lakini sina nguvu. Roho ya mauti naona iko juu yangu. Yaani nimelala usiku ule niliteseka, sikuweza kulala. Nikamwambia Mungu najitoa sadaka kwako. Lakini vita ikawa imenielemea, wakawa wanataka kuniua. Kesho yake nikaja hapa, kulikuwa kuna ibada. Nikaja, ilikuwa siku ya Jumapili. Nilikuwa nimekaa kule mwisho. Hali ni mbaya. Nikasikia mtumishi hapa anasema, naona Mungu amenisemesha asubuhi kwa habari ya watu waliokuwa wanaabudu kwenye madhabahu za watu wengine, au watu wametamkiwa vitu vibaya. Nikalipuka.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kila mmoja anayejijua ya kwamba alitoka kwenye madhabahu ambaye alikuwa ana vita navyo,
Whoever knows that he came from an altar that he had a conflict with,
ama ana vita na huyo mtumishi hakumuelewa,
or he having a conflict with that servant,
uingie maombi ya kujitenga,
take a prayer of separating yourself, a confession prayer, a purifying yourself prayer for 3 days.
maombi ya toba kwa siku 3, ukijitenga na yale maneno,
By separating yourself from those words,
maana baadhi yenu wamenenewa maneno magumu sana.
because some of you have been uttered very bad words.
Ni maombi ya kujiweka wakfu.
It's an Prayer of consecrating yourself and dwell in the presence of God.
Alafu kae mbele za Mungu. Kujitenga na yale maneno unayonenewa.
To separate yourself from the word that was uttered.
Ushuhuda unaendelea.
Nilipokuwa nimelipuka kule kwenye kiti nikawa natapatapa. Mtumishi huyu akawa anaendelea tu kutamka. Baadaye akasema wagonjwa wapite, na mimi nikapita. Mtumishi akaja akaanza kunifungua.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Unataka nifungue huduma yangu? Ninataka afe, afe.
Ushuhuda unaendelea.
Mtumishi alivyonifungua nikarudi nyumbani. Asa nikalala nikaona kwenye ulimwengu wa roho mavazi yangu nimerejeshewa. Nikawa najiona nimekuwa kama nimevaa mavazi ya silver mwili mzima. Wakanifata tena, wakasema umeenda huko, subiri sasa tupambane na hiyo vuka Yordani yako. Kaanza tena kupambana na mimi, wakaungana. Mara ya mwisho wiki iliyopita, ile wiki ya semina, nikalala usiku nikaota wameungana, wamekuja kile chama, ndo nikaona imeandikwa Freemason. Wamekuja wapo kama 30, wamekuja na jeneza, wamenizunguka. Wanasema sasa leo ndo mwisho wako. Nikashtuka saa 9 ya usiku, nikamwambia Mungu uko wapi? Mbona hawa ni watumishi wako? Kweli mimi nilikata tamaa. Nikamwambia Mungu, familia yangu ni mimi tu ndo nimeokoka. Sasa mimi niende wapi? Nimekataa ule uganga wa kule nyumbani. Ndugu zangu wote ni wachawi. Mimi sitaki kutumikia huo uchawi. Sasa ghafla mimi nimekaa saa 8 nikawa naona nimeanza kuwa kama taira. Mikono inajikunja, miguu inajikunja. Na kunja kunja nguo, mara na pasua pasua vyombo kule ndani naangusha, kama vile nimechanganyikiwa, nimekuwa chizi. Lakini mikono yangu kama zezeta. Nikana sema mbona mikono inajikunja? Akili ufahamu kama ukao unaonda unaondoka.
Yaani kibinadamu kabisa unaona mikono kama inajikunja.
Kibinadamu kabisa. Nikaanza kusema mbona nakuwa hivi? Yaani najishangaa ile hali inabadilika. Ghafla ukawa umetokea wewe. Saa 8 nikaona umetokea mbele yangu, nimekaa sio kwamba nimelala. Nikaona umetokea mbele yangu papo. Ukasema enyi mashetani, mnataka kumuua kwa sababu ya nyota yake. Akasema, ukawa unasema na kutoka kwenye haya makaburi. Ukaanza kupigana vita yangu. Ulipopigana ile vita ndo nikaamka asubuhi nikashangaa nimekuwa mzima wa afya. Namshukuru Mungu amenitetea kupitia hii madhabahu. Na sio hicho tu, uchumi wangu ulikuwa umekufa kabisa. Yaani nilikuwa nafanya kazi mahali, nikaja nikaacha kwa sababu vita ilikuwa ni kubwa. Nikaacha, nikasema ngoja nifanye biashara. Lakini ile biashara nilikuwa nafanya, eti nikitoka kwenye biashara, naona kule kwenye ile madhabahu nimeondoka, ndio wamechukua ile hela yangu niliyouza hiyo siku. Wamechukua kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikaa sipati faida. Lakini kupitia hii madhabahu nimeona napata faida. Alafu nilikuwa na zile ndoto, yani uzinzi wa ndotoni. Nikilala usiku naona nimewekwa kwenye chumba kikubwa, naambiwa hawa wote unatakiwa uwazalishie. Wengine wazungu, wengine wa Afrika. Wananiambia hawa wote unatakiwa uwazalishie. Kumbe walikuwa wana tabia ya kuja kuzini na mimi usiku, alafu usiku nalala naota nazini na wanaume wengi eti natakiwa niwazalishie utajiri. Toka siku hiyo sijaona mtu anakuja kulala na mimi.
Fanya mkono hivi. Fanya kwenye screen hivi. Waambie waliochukua uchumi wangu umerudishwa.
Umerudishwa.
Waliochukua nyota yangu umerudishwa.
Waliochukua nyota yangu umerudishwa.
Sina mkataba na nyie.
Na waliochukua kibali changu sina mkataba na nyie.
Sina mkataba na nyie. Kwaherini.
Kwa elini.
Msinione tena.
Msinione tena Kwenye ulimwengu wenu wa roho.
Kwenye ulimwengu wenu wa roho. Bye bye.
Bye bye.
Unaona hii ni chupa imewekwa maji. Wangapi zamani walionaga sinema za wa Nigeria, mtu anacheza sinema lakini mtu amewekwa, unamuona kwenye kachupa. Ulionaga hizo zamani? Ehe. Sasa hiyo ilikuwa wanamaanisha kweli ulimwengu wa roho wanavyofanya kazi. Sasa sikiliza, kwenye madhabahu za watu walioacha njia, wanapowakamata watu nafsi zao, wanawaweka kwenye chupa kwenye ulimwengu wa roho, na wale watu ndani yao wanawafanyia wanachotaka. Ukiwekwa ndani ya chupa, maanake wameshika uchumi wako, wameshika akili yako, wameshika hatua zako. Tunaenda sawa eh? Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana. Maanake wakikuwahi, anayezimiliki ni yule ambaye amekuweka huko ndani. Huwezi kuwagundua kwa macho ya damu na nyama.
Na wamejificha sana. Watu wengine hasa wadada wengi unakuta wanashindwa kuolewa ama kuoa wanaume kwa sababu unakuta wamewahiwa nafsi zao, wamewekwa kwenye chupa, alafu ndani yao mafanikio waliokuwa nayo, nyota waliokuwa nayo, mafanikio waliokuwa nayo, wao sasa wanayamiliki. Alafu na wengine wanawekwa huko wanafanya uzinzi. Kwa hiyo huwezi kukataa kwa sababu umeshawahiwa, umewekwa kwenye nini? Kwenye chupa. Kwa hiyo ndio maana unaota unakuwa na mwanaume, ukiamka huwezi kusema kama huyu dada alivyosema. Angekuwa na mume asingeweza kusema, mpaka labda roho wa Mungu amkamate sana. Sasa wanakuwa wafungwa. Unaweza ukamhukumu wewe, wewe hujui kuomba, wewe kwa nini huombi, wewe si wa kiroho, sijui nini. Wamekamatwa, wamewahiwa. Tunaenda sawa? Ndio maana huyu dada anasema hivi, anapewa wanaume wengi kwenye ndoto, kama yule mke wa mtu naye aliyetoka kushuhudia hapa. Unakuta anapewa wanaume wengi kwenye ulimwengu wa roho, anafanya naye mapenzi, alafu ghafla unakuta wanapata mimba, alafu unakuta wengine wanazalia chooni, lakini ni ndoto. Unazalisha majini ambayo yanakuja kwenda kuwakamata wanadamu, sengine yanajifunua kama mwanadamu, lakini ni roho. Sasa nataka niseme, kila mtu aliyefungwa kwa ajili ya uzinzi, kukamatwa nyota yake, kukamatwa kibali chake, maana naona watu wengi pia kwenye screen wananiona kwenye mitandao. Ninapokung'uta haya maji, na wewe unatolewa kwenye hizo chupa zao za kichawi, unatolewa kwenye hayo majini yaliyokumiliki, kwenye hizo njia walizokushika, katika jina la Yesu. Biblia inasema nimefungwa na wala siwezi kutoka. Leo natolewa kwa jina la Yesu. Waliofungwa kwa nguvu za kichawi, waliofungwa kwa nguvu za ndoto mbaya, waliofungwa kwa ajili ya zinaa, unatolewa katika jina la Yesu. Hali hiyo haitatokea tena, na wewe utastawi mami. Mungu akubariki sana. Jesus name.
Kanisa la Dynamic Healing and Deliverance International Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi limekuandalia ibada ya kufunguliwa na uponyaji jimbo la Texas Dallas nchini Marekani. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku tatu katika jimbo la Texas Dallas nchini Marekani kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 19 mwezi wa 3 2023, tarehe 17 na tarehe 18, yaani Ijumaa na Jumamosi. Ibada itaanza saa 8 kamili mchana na kuendelea. Tarehe 19, yaani siku ya Jumapili, ibada itaanza saa 3 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Kwa watu wanaoishi Marekani na bara la Ulaya, ni fursa yao kuwepo kwenye ibada hii itakayofanyika katika kanisa la Dynamic Healing and Deliverance International Ministry linaloongozwa na mchungaji Albert Momanyi lililoko Dallas, Texas nchini Marekani. Kumbuka, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka huduma ya Vuka Yordani Tanzania atasimama kwa siku tatu. Ndiyo, ni wakati wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Mawasiliano kwa njia ya simu ni alama ya kujumlisha 1 81 77 14 27 64. Watu wote mnakaribishwa. Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina kubwa ya neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kusimama kwa siku mbili katika kanisa la Grace Evangelical Church Tanzania, Mapinga, Bagamoyo. Ndiyo, ni siku mbili za kufunguliwa na kuwekwa huru. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe amepewa neema na Mungu kufungua watu waliofungwa na vifungo vya adui, waliofungwa na laana, uchawi, mizimu, majini, magonjwa, roho za kukataliwa na vifungo vya kila namna, wote watafunguliwa. Yesu Kristo atakuwepo kufungua watu akimtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe. Semina hii itafanyika tarehe 11 na tarehe 12 mwezi wa pili 2023. Tarehe 11 semina itaanza saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni, na tarehe 12 semina itaanza saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Walete wote wanaosumbuliwa na vifungo vya kila namna, Watafunguliwa na kuwekwa huru kabisa. Mawasiliano ni 0784 297 740 na 0745 489 440. Wote mnakaribishwa.